Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massathum idha lahum makrun fi ayatina qul illahu asra'u makra inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun 'asifun wa ja'ahumul mawju min kulli makan wa dhannu annahum uhita bihim da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Falamma anjahum idha hum yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Ya ayuha nnasu innama baghyukum ala anfusikum mataa alhayati dunya thumma ilayna marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia aya 21 ya sura Yunus, wa idha adhaqna an-nasa rahmata wa idha adhaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a mashathum, watu tukiwaonjesha rehma, yani neema, wepesi, wasaa, min ba'di dharra'a masathum, baada ya madhara yaliyowafika. Labda alikuwa mgonjwa kajitibu kapoa, sasa yuko mzima. Ugonjwa ni madhara, kupoa ni rehma. Alikuwa kafilisika, shakata tamaa, Allah akampa asbabu, kapata sasa kipato, zikamchanganyia fedha. Kukosa kwake kulikuwa ni madhara, kupata inakuwa ni rehma. Yani mwanadamu mlalamishi, akipewa hana shukurani, hashukuru, na akinyimwa hukosa subira, huomboleza, hutukana, hulalamika, hunung'unika, hukata tamaa. Na haya mawili yote Allah anaweza akakupa, anaweza kukutahini kwa kukupa na akakutahini kwa kukunyang'anya, akakutizama utafanyaje, utasemaje, utachukua hatua gani. Sasa inawezekana mtu akapewa, kule kupewa ikawa ndo sababu ya yeye kukosea, akatiwa adabu kwa kunyang'anywa kile alichopewa ili labda ajirekebishe. Kunyang'anywa ndo inakuwa sababu ya yeye kukufuru. Binadamu ndo anakuwa tabia yake. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharraa massathu au massathum, watu tukiwaonjesha rehema zetu baada ya madhara yaliyokuwa yamewafika. Idha lahum makrun fi ayatina, wanaponeemeka hutufanyia vitimbi kwenye aya zetu, wanazifanyia fiksi. Kwa sababu ya kipato atazikanusha aya, kwa sababu ya kipato atamuasi Allah, kwa sababu ya kipato atakuwa jeuri juu ya viumbe wenzio, kwa sababu ya kipato alimradi ana misbehave. Qul, anaambiwa Mtume, Sema uwaambie watu, Allahu asra'u makra, kama nyinyi mnajifanya wajanja mna vitimbi, Allah yuko zaidi, mwepesi zaidi wa kupangua vitimbi vyenu. Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, wajumbe wetu yani malaika wanaandika hivyo vitimbi vyenu mnavyofanya, ujanja wenu mnaokuwa mnao, kila mnachofanya malaika wanarekodi. Lamma dhakara taala aladillata ala fasadi ibadati alawthani, baada ya aya tulizomaliza kabla ya hii tunayoanza, Allah alitutajia ubaya wa kuabudu masanamu, ufisadi unaopatikana kwenye ibada ya masanamu, wa shubuhati almushrikin. Na aya tulizomaliza zilikuwa zinazungumza utata wa washirikina, haula rasuli, haula risalati, upande wa utume wal Qur'ani na Qur'ani. Washirikina hawakumwamini mtume kuwa katumwa na Allah, na washirikina hawakuiamini Qur'ani kuwa ni maneno ya Allah. Baada ya kutujulisha hayo kwenye aya zilizomalizika mpaka hiyo ya 20, dhakara huna, hapa Allah anataja anna adata haulai alashqiyai almakru, dasturi za watu waovu kama hawa wasiomwamini Mungu ipasavyo, tabia yao hapa duniani ni watu wa vitimbi, wana mipango mingi wanapanga. Adatuhumul makru, tabia yao hapa duniani ni kufanya hivyo vitimbi. Waljahudu, halafu kila haki wanapinga, tabia yao ni kukataa tu haki, wanaikataa. Walinad, halafu pia kukataa kwao sio kwa ustaarabu, wanakataa kwa inda. Fa in asabatuhum shiddatu, Allah akiwapa mtihani wa shida, nasema ni wajaribu hawa kwa kuwapa dhiki, dhiki ambayo wao wenyewe waamini hakuna anayeweza kuiondosha ila Allah, wapate kumwamini. Kwa hiyo huwapa ile dhiki iwe ni nyenzo ya kuwasababisha wamfahamu muondoaji wa dhiki na muwekaji wa dhiki. Fa in asabatuhum shiddatu, ikiwafika shida, tadarrau, wanakuwa wapole, wanyenyekevu, wanajua pa kuomba. Umesomewa hata tabia ya Firauni, kapewa mambo ya mitihani kama hii ya shida 9. Kila balaa likiwafika wanamwendea Musa kwa unyenyekevu. Ya Musa du'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta anna al'adhaba inna mu'minun. Musa, tunakuomba Bwana, we mwenzetu ujue, muombe Mola wako kwa ahadi aliyokupa na hadhi aliyokupa. Hapo wanaamini kama utatuondolea mashaka yaliyopo mbele yetu sasa hivi, maana wao washajaribu njia zote imeshindikana, wanajua hakuna anayeweza ila Mungu wa Musa. Kwa hiyo wanamuendea Musa, kama utatuondolea shida hii tutakuamini, tutamwamini na Mungu wako, kwa sababu shida imekuwa kubwa. Lakini ikiondoka shida, wanarudi kwenye mambo yao vile vile, kama halijawapata jambo vile, kama yule aliyewapa mara ya kwanza hawezi kuwarejeshea tena. Ndo tabia ya watu kama hawa jeuri. Fa in asabatuhum shiddatu tadarrau, ikiwapata shida huwa wanyenyekevu. Wa in jaatuhum rahmatu, ikiwajia rehma ya Allah, bataru wa kafaru, wanafanya batara kwa sababu ya neema wanayopewa na wanaitumia neema hiyo kukufuru. Thumma daraba taala almathala bilhayati dunya, alafu aya zilizoshuka huko chini Allah akatupigia mfano wa haya maisha ya dunia, maisha yetu kwa ujumla wake mpaka tunafikwa na kifo. Allah akayapigia mfano. Huo mfano tukiuzingatia, tunaweza kama tuna akili tukawa na adabu kwa Allah. Huu mfano aliyoupiga hapo chini akaufananisha na maisha yetu kwa ujumla, fi zawali wal fanai. Maana yake mfano aliyoutumia Allah unatupa picha ya kwamba sisi ni wa kuondoka, tena muda sio mrefu. Muda wa kukaa hapa sio mrefu, mdogo sana ukilinganisha na huko tunakokwenda ambako kuna maisha yasiyokuwa na mwisho. Sasa muda mdogo wa hapa uliopewa uutumie kuchuma ya kukufaa huko, unaupoteza wote kwa upuuzi, alafu unanunua adhabu kwenye maisha ya milele isiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo maisha hapa ni maisha ya mpito. Leo uko hai, kesho unakufa. Na uzoefu wenyewe ndani ya maisha uko hivyo, leo unacho, kesho unakosa. Unaazima, unakopa, unaomba, unafanyaje? Leo mzima una afya, kesho unaumwa. Leo uko juu una cheo, kesho umemaliza muda umeshuka chini, tena mwingine anashuka vibaya. Ndio mfano wa dunia, kupanda na kushuka, kupata na kukosa, kuwa hai na kufa. Thumma ada ila dhikri aladillati walbarahin, alafu aya zilizofuata baada ya huo mfano zikarejea kututajia dalili za uwepo wa Allah na uwezo wake na hoja anazojenga kutusaidia sisi kujua kilichosemwa ni kweli. Ala wahdaniyati llahi rabbil alamin, dalili na hoja zinazoonyesha kwamba ulimwengu una mwenyewe na ni mmoja aliye peke yake, Mola wa ulimwengu, mbinguni na ardhini, anatawala mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tafsiri ya aya hii ya 21 na zinazofuata kama tutawahi inshallah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan, watu tunapowaonjesha rehma. Lugha aliyotumia yenyewe inaonyesha kwamba tukiwaonjesha. Kuonja mnajua sio kula, kuonja. Kwa hiyo mtu akionjeshwa rehma ya Allah, min ba'di dharraa masathum, baada ya madhara yaliyokuwa yamewafika. Watu wakionjeshwa rehema ile, once ukiona sasa nimepata ninacho, wala huna uhakika kama ulichonacho kitadumu au kitakunufaisha, au wewe utabaki au utaondoka na hicho ukiwache, hujui. Lakini alimradi mtu akionjeshwa, watu wakionjeshwa rehma ya Allah, min ba'di dharraa masathum, baada ya madhara yaliyokuwa yamewafika. Almuradu binnasi, makusudio ya hawa watu waliotajwa hapa, kufaru Makka. Shekhe anasema sababu ya kushuka aya ni uzoefu wa maisha ya watu baina ya waumini na makafiri. Kwa hiyo wanaambiwa wale makafiri kwamba hawana shukurani na hawana msimamo. Allah ndo anayewaneemesha, akiwapa neema yake basi huwa wanalipa kwa jeuri, kufru, dhulma. Ruya imesimliwa katika hadithi anna Allaha sallata alaihim alqahta 7 sinina, watu wa Maka kuna kipindi fulani walipewa mtihani wa ukame kwa muda wa miaka 7. Toka hapo ardhi yao ya jangwa hawalimi kitu pale, maisha yao yalikuwa yanategemea biashara, lakini hata biashara nayo inaweza ikastawi vizuri pakapatikana angalau mvua. Hapa kwenu hamlimi, lakini jirani wanalima. Huu uti wa mgongo wa uchumi wenu, mtanunua mazao ya jirani mupeleke sehemu nyingine kunako shida, mpate pesa, muchukue na bidhaa za huku mpeleke kwingine, maisha yanaenda.
Sasa wewe hulimi kitu, huzalishi kitu, na kule ambako kunazalishwa pia kuna ukame, hakuoti kitu, maisha yatakuwa magumu. Maana kitu si lazima kiwe kwenu tu, hata kikawa kwa wenzio, kikikosekana wewe utaathirika. Hapa kwetu tuna uzoefu, hutokezea majanga huko duniani, ukasikia kuna korona, kuna wababe huko Ukraine na Urusi wanapigana vita, ukaambiwa kwa sababu ya vita mafuta yamepanda bei. Unaona, vita vinapiganwa Urusi na Ukraine, sisi huku tunasafa, maisha yanakuwa magumu. Kwa hiyo usiombe balaa liwatokee wenzio, likitokea athari na wewe itakukuta. Penda neema iende kwa mwenzio na wewe utanufaika. Sisi hapa tunakula maapple, hatulimi maapple, wanalima huko kwenye maeneo ya baridi, lakini na sisi tunapata riziki zetu, japokuwa unanunua kwa pesa, lakini unapata ile faida ya kuwekwa yale maapple. Akitokezea huko muhuni akayaharibu mashamba ya apple, kisha sababisha maharibiko, madhara kwa watu wengi ambao walikuwa wanategemea, wengine ni biashara yao, wanayanunua kule wakaleta hapa wakauza wakapata chochote. Na sisi kula yale tunatengeneza afya za miili yetu, ni kitu muhimu. Kwa hiyo watu wa Maka waliadhibiwa kwa ukame wa miaka 7, Maka na maeneo yaliyo jirani yake, hata kadu yuhliku, mpaka wakakaribia kuangamia. Dhiki ilikuwa kubwa kwao. Fatalabu minhu sallallahu alayhi wasallama an yad'uwa lahum bilkhasbi, wale wale maadui zake Mtume wakamwendea Mtume wakamwambia awaombee nafuu, Allah alete mvua, mambo yarekebishike. Wamempinga, wamemtesea watu wake, na yeye mwenyewe hakuwa na amani. Lakini balaa lilipokuwa kubwa, ingawaje limewasibu wote, maana balaa kama hili likija nchini halichagui likasema linampiga mhusika tu. Nchi ikiingia njaa, hata na mwenye pesa atakufa njaa, na pesa yake anayo, hana cha kununua hicho chakula sasa. Kwa hiyo balaa lilikuwa kubwa na likawagusa hata watu wenye maisha mazuri, watu wenye pesa zao. Dhiki ikawa nchini. Walipoona mambo magumu wakamwendea Mtume. Wanamjua tangu mwanzo, walikuwa wanamuita As-Sadiqul Amin, awaombee nafuu. Wawaaduhu, na wakamuahidi bil imani, kwamba watamuamini kama tatizo hili litaondoka kwa kutuombea wewe, sisi tutakuwa na wewe moja kwa moja, tutakukubali. Tunasomewa ya Firauni na Musa, lakini hata na mtume wetu hapo kwao yamemtokezea. Wakubwa wa Maka wamemwendea Mtume sallallahu alaihi wasallama wakamuomba awaombee kwa Mungu wake mambo yaepesishike kidogo, maisha yawe nafuu. Wawaaduhu, na wakamuahidi bil imani, kwamba wataamini tatizo hili likiondoka, tunakuahidi sisi na wewe tutakuwa shauri moja, tutakukubali. Falamma rahimahumullahu biinzali almatari, Allah alipowarehemu baada ya kuomba mtume wake akawateremshia mvua, maisha yakaja juu. Watu wa Maka tumesema hawalimi, lakini walikuwa wafugaji. Mtu anaishi Maka lakini ana kundi lake la ngamia, la ng'ombe, Taifu huko kunakoota mvua, kunakonyesha mvua na kunako ardhi yenye rutuba. Wanalima tende na zabibu kwenye maeneo ambayo ni rafiki kwa mazao hayo. Sasa kote kukipigwa ukame, haishi ngamia, haishi ng'ombe, huyo atakayeishi hupati maziwa, maana mwenyewe dhoful hali. Sasa kama mtu ana biashara yake mwenyewe anauza maziwa, baada ya kukama ngamia wake na ng'ombe wake, maziwa hayapatikani. Ile capital alokuwa anakusanya kwa kuuza maziwa inaondoka kabisa. Walikwenda kwa Mtume wakamuomba Amuombe Mungu wake awaletee mvua, arahisishe maisha. Mtume akaomba na Allah akawarehemu kwa dua ya mtume wake, akawaletea mvua. Falamma rahimahumullahu, baada ya Allah kuwarehemu, biinzali lmatari, kwa kuwateremshia mvua, rajau ila lkufri walinadi, walirudi kwenye misimamo yao ile ile ya kufuru na inda, wakafanya fujo. Walmaana, na maana ya aya, wa idha adhaqna haulai lmushrikina rakhaan ba'da shiddati, washirikina kama hawa na sampuli yao tukawaneemesha baada ya shida. Kama walikuwa na shida tukawaondolea, wakapata wepesi, neema. Wa khasban ba'da jadbin, tukawaletea mvua baada ya ukame. Khasban ba'da jadbin asabahum, tukawaletea mvua baada ya ukame uliowasibu. Idha lahum makrun fi ayatina, tahamaki hata kama waliahidi wanatengua ahadi zao, wanafanya vitimbi upande wa aya zetu, wanazikejeli na wanazipinga. Qala Mujahidun, amesema Mujahid. Huyu ni mmoja kati ya wanachuoni ambao walitafsiri Qur'an. Mujahid anasema istihzaun wa takdhibun, wanavyofanya vitimbi vyao kwenye aya za Allah ni istihzai, zile aya kuzifanyia kejeli, wa takdhibun, na kuzikadhibisha, kuzipinga, kusema haya si maneno ya Mungu, tunakataa. Wakati wa shida wamemwendea Mtume, tuombee. Mtume kaomba, Allah kasikiliza maombi ya mtume wake, kawaondoshea tatizo. Tatizo likishaondoka warudi, kwani limeondoka kwa sababu ya dua yake bwana? Mungu na huyu wapi na wapi? Si mtume chochote. Wanarudi kwenye misimamo yao ile ile. Sasa Allah akamwambia mtume wake, qulillahu asra'u makra, waambie kama nyinyi wajanja, Allah ni mjanja zaidi kuliko nyinyi. Kama nyinyi mna hila, Allah ni mwepesi mara nyingi wa kuwa na kudili na hila zenu. Yani Allahu ajalu uqubatan ala jazai makrihim, Allah ana kasi zaidi, ana spidi, ni mwepesi mno wa kudili na vitimbi vyao. Wewe ukipanga, kabla hujapanga, Allah anajua utapanga nini na anajua apangue vipi. Huwezi kumzidi ujanja. Kwa hiyo wewe ukipanga utakuta Allah mwepesi zaidi wa kupangua ulichopanga. Huwezi wewe ukafanikiwa ukamshinda yeye kwa mipango. Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, halafu wajue kwamba mambo yao yanahifadhiwa. Wajumbe wetu tuliowapa kazi ya kuhifadhi matendo yao wanaandika kila wanachokifanya. Inna rusulana, hakika ya wajumbe wetu, yani malaika, yaktubuna ma tamkurun, wanaandika vitimbi vyenu hivi mnavyovifanya. Yani innal malaikata alhafadhata, hakika ya malaika wale wanaohifadhi matendo yenu. In kullu nafsin lama alaiha hafiz, hakuna binadamu aliye huru ila tumemwekea malaika wanaohifadhi kila analolifanya. Kwa hiyo wewe panga, kuwa siri, fanya faragha mambo yako, hawa huepukani nao malaika wanaohifadhi matendo yako, wanaandika kila kitu, wanajua kila kitu. Innal malaikata alhafadha, hakika ya hawa malaika wanaohifadhi matendo ya waja. Yaktubuna makrahum, wanaandika hivyo vitimbi vyao. Wayusajiluna ijramahum, na wanayasajili makosa yao. Wewe ukifanya limewekwa katika rekodi, kuna siku utalikuta. Wa fihi tanbihun, maneno haya yaliyomo kwenye aya hii ni tanbihi, tunazinduliwa kama tulikuwa hatujui. Tanbihun ala ma dabbaruhu, tunazinduliwa na Allah kwamba yale ambayo watu huwa wanayapanga, ghaira khafin, hayafichiki, hayapotei, sio kwamba yanasahauliwa.
Sio kama wanavyosema wale wengine, sasa hivi tumekuja na mpya, Mungu mwenyewe hajaishtukia. Hakuna ambacho hakishtukii Allah, anajua vyote. Vitimbi vyenu havipiti bure, havipotei, sio kwamba havionekanwi, vinahifadhiwa. Ala hafadhatin fadlan min alimi lkhabiri, hawa malaika tu ambao wao viumbe kama nyinyi hawajui mnalolifikiri kwenye nyoyo zenu, lakini unalolitenda wameliona na wanaliandika. Kama malaika hawapitwi na jambo katika matendo yenu, je, yule muumba wa ulimwengu aliyeumba malaika akakuumbeni na nyinyi, ambaye yeye mwenyewe anatosha kuwa hasahau kitu wala hapotezi kumbukumbu. Kwa hiyo ni tanbihi ya kwamba kiumbe vyovyote anavyojiona yuko, hayuko huru. Mambo yake yako wazi hadharani mbele ya Allah, yanajulikanwa. Aya ifuatayo Allah anasema huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye yusayirukum fil barri wal bahri, Allah ndiye anayekubebeni akakuendesheni kwenye safari zenu za nchi kavu na za baharini. Wewe ukipanda boti ya Azam Sea Link, Allah ndo kakubeba, hajakubeba Azam wala haijakubeba meli. Wewe na ulichopanda yeye kavimiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Walahu aljawari almunshaatu fil bahri kal a'lami, vyombo vyote vinavyopita katika bahari vikakata mawimbi ni vyake Allah. Lakini wewe utasema hii meli ya Japani, hii ya Korea, hii ya Mholanzi, hii ya nani. Hawa wamezaliwa hawana akili yoyote. Allah ndo kawapa uwezo huo, kawapa elimu ya kufanya hivyo, wakachukua rasilimali zilizopo wakazitengeneza kwa manufaa. Kwa hiyo nyinyi Allah ndo anawabeba mkiwa angani, Allah ndiye aliyewabeba. Mkiwa baharini, Allah ndiye aliyewabeba. Mkiwa nchi kavu kwenye vipando vyenu, Allah ndiye aliyewabeba. Wakati huo hakukuwa na mashinari wala teknolojia, watu wanatumia wanyama. Mnyama ni kiumbe kama wewe, kaumbwa kama ulivyoumbwa. Kwa hiyo Allah kakuumba wewe, akakuepesishia kwa kukutengenezea huyu mnyama ambaye ustahamilivu wake ni mkubwa kuliko wewe, nguvu zake ni nyingi kuliko wewe. Anakubeba wewe na anakubebea mizigo yako, akasafiri masafa ya mbali ambayo wewe mwenyewe huwezi kufika na mzigo wako huu. Kwa hiyo Allah akakubeba. Watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus, Mola wenu kakuumbieni wanyama wanakubebeeni mizigo yenu, wakaisafirisha masafa ya mbali ambayo nyinyi wenyewe musingekuwa na uwezo wa kusafirisha mizigo yenu masafa hayo. Inna rabbakum la raufur rahim, hakika Mola wenu ni mpole na mwenye rehema. Kwa rehema zake kakuepesishieni mambo, kakufanyieni kila kitu kiko katika uwezekano, alafu hamumtambui, hamumjali. Kwa hiyo anajitambulisha Allah kwa hoja na dalili. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye yusayirukum fil barri wal bahri, anayekuendesheni, anakubebeni na kukuendesheni kwenye nchi kavu na baharini. Wakati huo ndege zilikuwa hazijavumbuliwa, lakini angetaja pia na ndege. Yani huwa taala, yeye Allah mtukufu, biqudratihi, kwa uwezo wake, alladhi, ndiye ambaye yahmilukum fil barri ala dawabi, anakubebeni kwenye safari zenu za nchi kavu kwa kutumia wanyama aliyokuumbieni. Wa fil bahri, na Allah huyo huyo ndiye anayekubebeni nyinyi kwenye bahari, ala sufuni, kwenye jahazi zenu, kwenye vyombo vinavyopita kwenye maji. Maji mnayaona yalivyotete, chembe ya mchanga haikai juu, inaenda chini, lakini mnatengeneza vyombo halafu ndani mkatia mizigo mizito, na nyinyi wenyewe mkaingia humo mukaelea juu ya maji, hamzami. Kwa hiyo aliyeyaumba maji akayapa na hiyo tabia uwezo wa kuwa na upthrust, water density, mkabeba vitu vyenu humo, yeye ndo anayestahiki mumshukuru.
Maana jimeli lenu angetaka Allah lingezama, lisingeweza kuelea juu ya maji. Katengeneza uwezekano wa vyombo vyenu hivi vipite juu ya maji. Sasa katengeneza uwezekano vyombo vyenu vinaruka angani. Ashukuriwe aliyoiumba hiyo anga, hiyo hewa. Maana hapa unaona kama hapana kitu, hewa unakwenda, unakimbia, unafanyaje, lakini akakupeni mbinu na maandalizi kimaumbile keshayafanya kwenye maji, kwenye hewa, kwenye nchi kavu, ya nyinyi kuwepesikiwa na mambo yenu. Halafu hata dalili hizi hamzioni, yani mnatumia neema zake pia hamzioni. Ndo anajitambulisha hapo Allah. Yeye Allah ndiye anayekuendesheni kwenye vyombo vya barani, nchi kavu, na vyombo vya baharini, kwenye maji. Huwa taala biqudratihi, yeye Allah mtukufu kwa uwezo wake, alladhi, ndiye ambaye yahmilukum fil barri ala dawabi, anakubebeni kwenye safari zenu za nchi kavu kwa kutumia wanyama mnaopandia, punda, farasi, ngamia, mkawatwika na mizigo na wenyewe mkapandia, mkenda safari zenu. Wa fil barri wa fil bahri, na Allah ndiye anayekubebeni kwenye bahari, kwenye maji, ala sufuni, munapita kwenye maji kwa kutumia hizo merikebu au safina, alati, safina ambazo tasiru ala wajhi lmai, zinatembea juu ya uso wa maji, hazizami. Kuta meli hapo futi 50, futi 80 mpaka 100, imebeba makontena ya chuma, ndani mna magari, mna nini, mna nini, alafu kiulaini linapita juu ya maji likasafiri masafa marefu mno. Na mtu anapiga simu, mzigo wangu utafika huko mwezi wa 3 tarehe 5, simamia utoe makontena hayo. Yaani wewe una uhakika lile litapita juu ya maji mpaka lifike unakotaka lifike. Na Allah kakurahisishieni mambo hayo. Unajiamini kabisa na unaweka ahadi, appointment, tarehe fulani mzigo unafika, kachukue gari lako, kachukue hichi chako. Ni Allah ndo aliyekufanyieni hayo. Hata idha kuntum fil fulki, lakini cha ajabu mpaka nyinyi mnapokuwa mko kwenye hivyo vyombo vyenu vinavyoelea juu ya maji. Idha kuntum fil fulki, nyinyi mnapokuwa kwenye merikebu zenu hizo, yani hata idha kuntum fil bahri, pale mnapokuwa nyinyi binadamu mko baharini mnasafiri kwa kupitia vyombo vinavyoelea juu ya maji. Ala dhuhuri hadhihi sufuni, munatembea kwa kuwa mmepanda hivi vipando vinavyopita juu ya maji. Sufun ni jamu ya neno safina tun ikiwa moja, sufunun ni nyingi, vyombo vinavyopita juu ya maji. Mukiingia kwenye vyombo vyenu vya kusafiria majini, kwenye maji, wajaraina bihim birihin tayyibatin, na tukawa tunavipeleka hivyo vyombo kwa kupitia upepo mdogo mwanana. Maana upepo ni upepo, kuna upepo ule ambao una manufaa, na vyombo vya wakati huo vinatumia tanga, shekh. Kwa hiyo upepo unasukuma kile chombo kwa kupitia tanga. Upepo mdogo mdogo wa kawaida ambao unalipeleka jahazi lenu spidi kabisa, hilo linakata maji. Ule upepo wa kawaida ndo Allah anauita rihin tayyibatin, upepo mzuri uliokadiriwa huu kwa kiasi ya haja, unawatosha kwa mahitaji yao ya safari. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye vyombo vyenu na upepo wa kawaida unavuma, unakupelekeni safari zenu. Fihi litifatun, hapa Allah katoa angalizo kwa ujumla, akasema kakurahisishieni safari za bara na baharini, lakini akakwambia uchukue angalizo hii safari ya baharini hii. Munapokuwa mko baharini sasa, zingatieni kitu ili mjue Allah ndo anayewabeba, Na akitaka kuwachafua, kuwaangamiza, ni kazi rahisi sana kukuzamisheni kwenye maji. Mukisafiri na upepo ukiwa wa kawaida, wajaraina bihim birrihi allayinati, vyombo vyenu vikawa vinaendeshwa na ule upepo laini, umekadiriwa huu wastani kiasi cha haja, unawatosha kwa safari zao. Chombo kimetulia na kinatembea kwa kasi juu ya maji kwa sababu ya upepo uliokadiriwa. Allati, upepo ambao layinatun tayyibatun, upepo laini, upepo mwema. Allati tusayiru sufuna, upepo ambao unatosha kuzipeleka safina zenu kama ngarawa, mashua, dau, nini, pigwa tanga hilo linateleza linaenda. Wafarihu biha, na wenyewe wanapokuwa wanabebwa kwa upepo mzuri shuari, lakini ina upepo mdogo, huwa wanafurahia safari zao. Watu hutoka Kipumbwi hapo Tanga wanakuja Unguja kwa bandari ya Mkokotoni. Mkokotoni wanaiona hiyo hapo, bahari inawachenjia wanaenda wanapita Mombasa huko, unaona, maana haina dhamana safari kama ile ya zamani. Yaani tumefika Mkokotoni ile pale, alafu upepo unatuchenjia, chombo kinageuka, tunapotelea mbali. Wiki tatu tunatafutwa, wamepotelea wapi? Ni mitihani ya Allah, anataka kukuonyesheni uwezo wake. Ndio maana akatoa hili angalizo. Nyinyi si mnasafiri, mnategemea vyombo, vyombo vyenyewe si vinategemea upepo ambaye Allah ndo ana control. Upepo akikupeni mzuri, wenyewe mnafurahi kwenye safari yenu, mnaenda kwa matumaini kabisa. Wafarihu biha, wasafiri wanafurahi upepo ukiwa mzuri, upepo laini mzuri. Fariha rukabu bitilka rihi tayyibati, wapandaji wa chombo hicho wasafiri hufurahishwa sana na upepo ukiwa mzuri. Wenyewe wanasema masaa matatu tu au mawili unaweza ukatoka Nungwi mpaka Muambe Pemba kwa Tanga, laini unaenda zako. Sasa wakati mmefurahishwa na safari yenu nzuri, jaat rihu nasifun, Allah hubadilisha hali kukupeni mtihani. Panabadilika, unakuja upepo mbaya mkali. Rihun tayyibatun ni ule uliokadiriwa, ni saizi ya safari yenu, lakini rihun asifun ni upepo mbaya wenye majanga au maafa. Sasa Allah akichenji akaleta upepo mwingine mbaya mkali, yani wafujatun, ghafla, mko kwenye safari yenu mliofurahia, ghafla panafanyika mabadiliko. Jaat rihu shadida, unakuja upepo mkali, alasifa, unaovuma kwa spidi ya ajabu, sio ya kawaida, almudammira, ambao ni spidi ya kuangamiza. Bahari haitulii tena, wimbi ndani wimbi nje, kwa sababu ya upepo. Chombo kinapoteza mwelekeo na mnashindwa kukicontrol. Manaoza wazuri tu mpo, lakini mnashindwa kukicontrol, mumezidiwa nguvu na upepo. Wajaahumul mawju min kulli makani, wasafiri hawa waliobadilishiwa upepo, bahari inawabadilikia, inawajia na mawimbi kila upande. Piga wimbi moja mbele, chombo kinageuka. Piga ubavuni, kinalala mpaka kinakaribia kunywa maji. Bahari imechafuka. Hapa we kama una akili unamwomba nani msaada? Mabingwa mabaharia wote mmo baharini, mbinu zenu zimeisha, bahari ishachafuka. Hapa unamuomba nani msaada? Lata, Uzza, Manata mmewaacha mbali, hawapo hapa, hawana mawasiliano na nyinyi. Miungu yenu mlioizoea haipo kwenye tukio. Yani wa ahatat bihim amwajul bihari, Wasafiri hawa huwa wamezungukwa na mawimbi ya bahari. Min kulli jihatin, kila upande bahari imechafuka. Wenyewe wataalamu na ni wazoefu wa safari, lakini hali iko nje ya uwezo wao. Mawimbi kila upande na upepo unawasukuma wasikotaka kuenda. Utulivu hamna. Ukiwa na wimbi baharini hamkai kwa utulivu kwenye chombo. Wadhannu annahum uhita bihim, wenyewe wenye chombo hicho wanakuwa wana uhakika kwamba uwezo umewaishia, wamezidiwa nguvu, wamezungukwa na uwezo wasioumudu. Wana uhakika hapa tuko hatarini. Yani aiqanu bilhalaki, wanayakini hapa tunaangamia, tupa mzigo, tupa shehena. Yani mtu hapo hajali mali ya mtu wala nini, tosa hicho, tosa tosa tosa, watafute wepesi kidogo. Ikiwa hali kama hivi, dau llaha mukhlisina lahu din, hawana mwingine wa kumuomba. Hata ile miungu yao walioizoea pale haipo, hawaiombi miungu ile. Dau llaha mukhlisina lahu din. Kwenye mazingira ya hatari kama haya, watu wote humuomba Mungu kwa ikhlasi, humuomba Allah kwa ikhlasi kabisa. Akhlasu duaa lillahi, watu wote kwenye chombo wanaomba kwa moyo safi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wataraku ma kanu yaabuduna, kuyaacha yale waliokuwa wanayaabudia. Miungu yao yote pale haipo, hawahitaji, wanamjua Allah mmoja. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, wa fi hadha, katika maneno haya ya aya hii, dalilun ala anna al-khalqa jubilu ala rujui ila Allah fi shadaidi. Aya hii ni dalili tosha ya kwamba binadamu wote duniani wakipigwa na shida wakahisi hapa hatuchomoki, wameumbiwa kimaumbile kumjua Allah wa kweli, the creator. Hapa mwaka mmoja ulivuma upepo ukatokea juu huko, sijui Makondeko, ukapiga Magogoni hapo, ukenda ukaishia Kinazini, ukaezua majumba. Kuna Wakristo waliingia msikitini pale Magogoni, ndo nilipokuwa naishi siku hizo. Wanaambiwa, nyinyi akina mama humu hamuwafai, kwanza nyinyi Wakristo, hii msikiti hatutoki, hatutoki. Upepo unavuma, umeng'oa mivinje pale barabarani, ikatupwa mingine. Bati la nyumba ya Shauri Moyo limeenda kukaa juu ya mnazi jaa kubwa pale, juu ya mnazi mrefu ulikuwepo. Bati limeenda, ile ncha ikachoma kwenye mnazi, likakaa juu pale kwenye kigogo. Hali ilikuwa si shwari, palitibuka. Sasa Mkristo na msikiti wapi na wapi? Yeye mwenyewe anauogopa kwenye mazingira ya kawaida. Shida ilipokuja kaona hapa ndo pahala salama, anaambiwa toka, asema sitoki, muombeni Mungu wenu. Hatoki. Ndo uhalisia. Dalili tosha kwenye aya hii ya kwamba anna alkhalqa, hakika ya binadamu viumbe wa Allah, jubilu ala rujui ila Allah fi shadaidi, kimaumbile wameumbiwa, ikiwafika shida wanamtambua Allah. Hapa huwacha mzimu, huwacha jini wa kwao, hamkumbuki, humjua Allah wakati wa shida, hasa anapoona shida hii, sijui kama leo nitapona, hapo hurudi kwa Mungu. Allah wa kweli hapo humfahamu. Wa anna almutarra, hakika ya mtu ambaye yuko kwenye shida, kazidiwa nguvu, yujabu duauhu, dua zake akiomba huwa anajibiwa, hata akawa kafiri. Pale ikhlasi inakuja, anamuomba kutoka moyoni Mungu wa kweli. Wakati mwingine Allah humsikiliza, sema ngoja sasa hivi ananitambua, ngoja ni msevu niangalie atafanyaje. Wa anna almutar, hakika ya mtu aliyetezwa nguvu, yuko kwenye shida kubwa, imemzidi kipimo, Yujabu duauhu, akimwomba Allah kwenye mazingira hayo dua yake hujibiwa. Wa in kana kafiran, hata akiwa kafiri. Ndio mifano tunaikuta mingi, nimekwambia ni Firauni pia alipozidiwa shida anamwambia Musa, tuombee kwa Mungu wako, akituokoa na hili tutakuamini. Akishaokolewa anarudi, mimi ndo Mungu mkubwa, shikeni adabu zenu. Ambake sasa hivi yuko salama. Mazingira haya mtu yoyote mahala popote anayo, akifikwa huacha kila kitu akamjua Mungu wa kweli, lakini akijiona sasa yuko loose, ile shida ishamuondokea tena, huenda na misimamo yake akajiunga na makundi yake, anasema sasa hapa nikamwamini huyo Mungu, hawa wenzangu watanionaje? Watanitenga, nitakosa haki zangu, nitafanya hivi. Ndio binadamu ulivyo. Binadamu kwenye shida humjua Mungu wa kweli na humuomba kwa ikhlasi, na Allah humsikiliza. Linqitai lasbab, kwa sababu zile means zote alizozitegemea katika maisha ya kawaida wakati huu huwa zimekatikana, ziko mbali na yeye. Kama ana sanamu, sanamu kaliacha mbali huko liliko, ana hakika halinisikii lile. Kama ana wataalamu, ana walinzi, walinzi anakuwa yuko kwenye mazingira, walinzi hawapo, hawana msaada na yeye. Shida imemfika, anaona hapa mie nitakufa, pale humwelekea Allah kwa ikhlasi na Allah humsikiliza. Warujuhu ila rabbil arbabi, kwenye shida kama hiyo binadamu anakuwa ni mwepesi kurudi kwake kwa Mola wa waola wote, Mola aliye juu kuliko wale wanaoabudiwa wote. Sasa katika mazingira kama haya, hata hao makafiri wa Maka, washirikina wenye miungu yao, Allah alikuwa huwapa mitihani migumu, waone kwamba hapa hakuna wa kutusaidia ila huyo, ili wajifunze kitu, wajirekebishe. Sasa walipigwa dhiki na wao mpaka wakalazimika kumtegemea Mungu wa Muhammad, na wakamuomba Muhammad aombe kwa Mungu wake dhiki waondokee. Na wamesema kwa maneno na vitendo, la in anjaitana min hadhihi, ewe Allah, kama utatuokoa kwenye balaa hili, lanakunanna minashakirin, wallahi tutakuwa wenye shukurani, tutakushukuru. Bahari imechanganya, wimbi kubwa, chombo kinaenda siko wanakotaka, kinawapeleka kwenye mikondo, wanasema sasa tunaenda kuangamia. Pale huwa wanamjua Allah na wanamuomba kwa ikhlasi, wanamwambia la in anjaitana, ewe Mola wetu, kama utatuokoa min hadhihi, kutokana na janga hili, lanakunanna minashakirin, wallahi tutakuwa wenye shukurani, tutakushukuru, tutabadilika. Ai, maana yake la in anqadhtana min hadhihi shadaida, Mola wetu ukituokoa kwenye shida hizi tulizo nazo, wal ahwala, na vitisho vilivyotukabili, lanakunanna minashakirina laka ala ni'maika, wallahi sisi tutalipa shukurani kwako, tutakushukuru kwa neema zako. Walaamilina bitaatika, na wallahi tunakuahidi tutafanya amali njema kwa kukutii ulivyotaka, yote uliotuagiza tutatekeleza. Wakati wa shida mtu wahidi hivi. Wa mardatika, na tutatafuta radhi zako. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri inayoitwa Al-Bahru Al-Muhit kwenye aya hii, wal maana al-ikhlasi, Allah amesema da'u llaha mukhlisina lahu din, watu wa ikhlasi ni waumini tu peke yao, lakini hawa makafiri Allah amewasifia da'u llaha mukhlisina lahu din, wanamuomba Allah kwa kumfanyia ikhlasi kwenye dini. Wa maana al-ikhlasi, na maana ya ikhlasi kwa hapa kwa hawa makafiri, ifraduhu biduai, pale huwa wanamuomba peke yake. Miungu yao wanayo, lakini wana uhakika pale haiwasaidii, haiwatoi. Wanamuomba Allah peke yake kwa dhati kutoka nyoyoni mwao, min ghairi ishraki al-asnami, pasi na kuwashirikisha masanamu yao.
Masanamu yao huyatenga pembeni, wala hawayakumbuki kwenye shida inayotishia uwepo wao, wanamuomba Allah peke yake. Min ghairi ishraki asnamin wa ghairiha, pasi na kuishirikisha kuihusisha kwenye dua hizo miungu yao ya masanamu na miungu yao mingine. Waqala al-Hasan, mwana wa chuoni mwingine Hasan al-Basri amesema, mukhlisina la ikhlasa imani. Hapa Allah ananukuu vitendo vya makafiri. Kwa hiyo alipotumia neno la ikhlasi, sio mukhlisina kwa maana ikhlasu imani, sio kwamba sasa weshaamini wana ikhlasi anayokuwa nayo mu'min, walakin liajli alilmi biannahum la yunjihim min dhalika illa Allah. Ikhlasi ni kwamba wanamkusudia Mungu mmoja, kwa sababu wanajua kwenye mazingira walio nayo yaliyowafika pale hakuna atakayewaokoa ila Allah. Kwa hiyo wanamuelekea yule mwenye uwezo kuliko wote. Hawamkumbuki sanamu pale, hawakumbuki pango yao ya kwao ya jadi ya mila, hawakumbuki chochote pale, wanamjua Mola mmoja muumba aliyemiliki kila kitu. Hiyo ndio ikhlasi yenyewe. Fayakunu dhalika jariyan majra al-imani liqtirariyin. Kwa hiyo hii ikhlasi iliyosifiwa hapa inapita kwenye mpito wa imani ya kutezwa nguvu. Kama mtu kashikiwa silaha, sema la ilaha illallah au nitakuua, anaisema kwa kuogopa kuuawa. Akisha sevu anasema amini nani hapa, anarudi kwenye dini yake. Yule aliyomshikia silaha hayupo, anarudi kwenye imani yake. Kwa hiyo na hawa nao wakiwa kwenye shida ya kweli, wakahakikisha hatuchomoki hapa, wanamuomba mwenye uwezo wa kuwaokoa. Wakishaokoka wanarudi kwenye mila zao. Imani inayojengeka pale inakuwa imanu litirari, ni imani ya kutezwa nguvu. Hapa utaamini ukitaka usitake, anaamini. Lakini akishakuwa huru anatupilia mbali hiyo imani, anashika imani yake mwenyewe aliyoizoea. Falamma anjahum, Allah anasimulia sasa hawa waliokuwa wamekosa pa kuomba ila kwa Allah, Allah huwapokea, huwakubalia, akawaokoa. Nasema ngoja tuangalie, watajua wameokolewa na nani. Falamma anjahum, Allah akiwaokoa kwenye balaa ile, idha hum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, tahamaki wanamuasi Allah katika ardhi yake wakati hawakustahiki kumwasi, wanafanya baghi. Akiwaokoa wanamuasi, hawamtambui tena wakishasalimika pale. Falamma khalasahum wa anqadhahum, Allah anapowaondoa kwenye lile tatizo akawaokoa nalo, idha hum ya'maluna fil ardi bilfasadi wal maasi, wanamchenjia haraka, wanakwenda kwenye maisha yao ardhini kwa kufanya ufisadi na maasia, wanamuasi Allah. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, yabghuna biduai fayad'una ghaira Allah. Albaghi inakuwa ni uasi, kama wale watu wanaoambiwa wanaojitenga wakapambana na serikali wanaitwa bughat, waasi. Wameasi, wameunda jeshi, wanapigana na serikali halali, wanaitwa bughati. Kwa hiyo na hawa nao huwa wanatengeneza kitu kama hicho cha uasi. Walimkubali Allah, sisi raia wako wema, waja wako tumekukubali. Akishawapa neema wanamchenjia, ambia tutapambana na wewe, hatukukubali katu. Kwa hiyo yabghuna biduai fayad'una ghaira Allah, kwanza wanafanya uhuni, uasi wa yale maombi. Si walimuomba Allah, akishawapa wanamuasi. Sasa tulijua huwezi kutuokoa sisi, wametuokoa waungu wetu, wanaenda kushukuru miungu yao na kutoa sadaka kwenye masanamu. Mkondoni kule walimuomba Allah, Wakishafika nchi kavu, wanakimbilia kutoa sadaka kwenye miungu yao ya jadi. Kwa hiyo wamemwasi Allah, hawakutaka kukiri kuwa walisalimika kwa kumwomba yeye, wanakwenda kumshirikisha kwa kuwaomba wengine. Wayamaluna bilmaasi, na wanafanya matendo ambayo Allah haridhiki nayo, kisha yakataza, lakini wao ndo wanamtendea kwa kumwasi. Kama hili hulitaki, sisi tutafanya, na hilo uliloamrisha sisi hatulikubali. Wanamchenjia. Walimtambua kwenye mazingira fulani na wakaona mazingira haya hakuna anayeweza kutunusuru ila yeye, wakamwendea. Akishawanusuru wanamkataa, wanarudi katika kupingana naye na kumwasi. Qala taala raddan alaihim, mwishowe Allah kasema kwenye aya hii, kasema hivi kwa kuwajibu, anajibu hiyo shukurani yao ya kumfanyia ufedhuli baada ya kuwaokoa. Ya ayuhannasu, enyi watu. Ya ayuhannasu, enyi watu, innama baghyukum ala anfusikum, huu uhuni wenu mnaofanya hamunidhuru mimi chochote, unajifanyia wenyewe. Madhara ya uhuni huu yanarudi kwenye nafsi zenu. Wabalul baghi alaikum, adhabu ya uasi wenu mtaipata wenyewe, hamsalimiki. Hata kama nimekuokoeni hapa nikakupeni fursa kubwa ya kuishi muda mrefu, msipokubaliana na ninavyotaka mimi, nyinyi wenyewe ndo mnajiwekea katika matatizo. Shari ya kuniasi kwenu itarudi kwenu nyinyi wenyewe. Wajanii thamaratahu illa antum, wala yujni thamaratahu illa antum, hakuna atakayevuna matunda ya uasi huu ila nyinyi mlioufanya huu uasi. Kama mnanikopesha nitawalipa kwa uadilifu, hamunikomoi mimi, mnajikomoa wenyewe. Mataul hayati dunia, haya maisha yenu yanayowazuzua ni starehe ya muda mfupi ya maisha haya ya dunia, na duniani ni mahala pa muda mfupi tu. Ukorofi mnaofanya mataul hayati dunia ni starehe ndogo ya maisha ya dunia. Leo au kesho utaitwa marehemu wewe. Sasa ukishaitwa marehemu na hukujirekebisha, ukija kwangu wewe umekuja vibaya. Yani tumatauna fi hadhihi alhayati bishahawati alfania, munastareheshwa kwenye hizo starehe zenu kwenye maisha haya ya dunia ambayo ni ya mpito sasa hivi, halafu wewe unaondoka. Kwa hiyo wewe cheza, burudika, starehe katika kumuudhi Allah, lakini muda si mrefu utaondoka, na ukiondoka hivyo ulivyo umeenda pabaya. Kwa hiyo ni duniani maisha ya starehe ndogo inaondoka sasa hivi, allati, starehe ambayo taakubuha alhasaratu albaqiya, starehe yako ya muda mfupi itafuatiwa na hasara ya kudumu milele. We ishi miaka 100 na usiumwe hata siku moja, usikose matumizi, uwe na uchumi mzuri, afya njema, miaka 100 yako itaisha, lakini huko unakokwenda huhesabiwi miaka hiyo. Mia inajirudia, mia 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 mia, haina mwisho. Sasa usifurahi kwa sababu una mali, afya nzuri, unafanya unalolitaka, alafu ukaasi amri za Allah. Huu muda wa kufanya hizo starehe zako unaisha, lakini unaenda kwenye muda ambao hauna mwisho. Muda usio na mwisho utakwenda kutumikia adhabu ya hii furaha yako ya muda mfupi. Thumma ilaina marji'ukum, kisha eleweni marejeo yenu nyote ni kwetu. Mpo duniani mnajiona mko huru, lakini kila mkiondoka hapo mnarudi kwetu. Thumma ilaina marji'ukum, kisha enyi watu marejeo yenu nyote ni kwetu. Fanunabiukum bima kuntum taamalun, mkirudi kwetu Tunakuja kukupeni taarifa kamili ya yale ambayo kwenye uhai wenu duniani mliyafanya. Marji'ukum ba'da almauti ilaina, marejeo yenu binadamu baada ya mauti ni kwetu. Kufa sio mwisho wa safari, unaondoka kituo kimoja unaenda kituo kingine. Mukirudi kwetu, fanujazikum alaiha, tutakuja kukulipeni kwa mujibu wa hicho mlichotufanyia. Kama mmefanya kibaya, shari yake ndo mtakuja kuikuta huko. Wa fi hadha waidun wa tahdidun, aya hii ina makamio ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anawaahidi watu wenye kufanya visivyo, kufanya kwao visivyo kutawadhuru wenyewe. Wal ayatul karimatu, na aya hii tukufu, tamthilun li tabiati linsani lyahudi. Aya hii ni typical example, ni mfano hai, mfano halisi wa binadamu asiyekuwa na tauhidi ya kumjua Mungu mmoja. Binadamu yoyote mpinzani anayekana imani, hatendi amali njema, hii ndo tabia yake. Hana habari yeye na dini, hana habari na dua, hana habari na ibada, ila anapokuwa kwenye shida akahisi hii si chomoki, hapo ndo huwa mnyenyekevu, mpole, anaabudu na kuomba dua sana, dua ndefu ndefu. La yadhkuru llaha illa fi saati al-usrati, mwanadamu mkorofi hamkumbuki Allah isipokuwa anapokuwa kwenye mazingira magumu, shida imemfika. Hapo tena atamesheni, niombeni dua, mtolee sadaka yangu msikitini, mwambie imamu aniombee dua siku ya Ijumaa leo hivi. Ana shida, mambo yakimchanganyia, hana habari na dua wala kutoa sadaka. Kama mwanamme ataoa mwanamme mwenziwe, mwanamke mwanawake, siku hizi wanawezeshwa, wana mapesa, wanaoa, balaa tu likimfika, anajua kutoa sadaka msikitini na kuomba aombewe dua, na yeye mwenyewe anaomba. Ndo tabia ya binadamu aliyekosa imani. Wala yarjiu ilaihi, na wala binadamu kama huyu harudi kwa Mungu, illa waqtul kurbi washiddati, isipokuwa hurudi wakati wa majanga na shida. Na usema sasa basi nimeacha, akarudi ukamwona kanyoka, mambo yakirudi na yeye anarudi. Fa idha najahu Allahu min adhiqi, binadamu asiye na imani, Allah akimtoa kwenye dhiki iliyomkumba ndo anajua kurudi. Wakashafa anhu alkarbi, na Allah akimwondolea shida anajua kurudi kwa Mungu. Akimwondolea shida aliyokuwa nayo huwa anafata mambo yake, lakini shida ikimvaa ndo huwa anajua kurudi kwa Mungu. Wala yarjiu ilaihi illa waqtul kurabi, arudi kwa Allah isipokuwa wakati wa majanga wa shida na shida. Fa idha najahu Allahu min adhiqi, Allah akimwokoa kutoka kwenye dhiki, wakashafa anhu alkurabi, na akamwondolea yale majanga, rajaa ila alkufri wal asyan, anarudi kule kule kwenye ukafiri na maasi. Akipigika anarudi kwa Mungu, mambo yake yakikaa sawa anarudi kule kule kwenye starehe zake. Watamada fi sharri wa tughyani, na anatumia muda wake mrefu katika mambo ya shari na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo, kutokana na muda, inshallah tuweke hapo. Tutakuja kusoma aya inayofuata ambayo ni mfano wa maisha ya dunia kwenye darsa ijayo kesho biidhnillahi ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan, tunapowaonjesha watu rehema zetu, yani neema, raha. Min ba'di dharraa masathum, baada ya madhara yaliyokuwa yamewafika, mambo sasa yamekuwa mazuri. Idha lahum makrun fi ayatina, mambo yao yakitengenea baada ya dhiki waliokuwa nayo, wanazifanyia aya zetu vitimbi, hawafuati maelekezo yetu.
Qul, sema ewe Mtume, uambie watu kama hawa, Allahu asra'u makra, kama nyinyi mna vitimbi, Allah spidi yake ya vitimbi ni kubwa zaidi kuliko yenu, anaviwahi vitimbi vyenu fasta. Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, wajumbe wetu malaika wetu wanayaandika yote mnayotufanyia vitimbi. Huwa alladhi, huyo Allah ndiye ambaye yusayirukum fil barri wal bahri, anayekuendesheni kwenye safari zenu za nchi kavu na baharini. Hata idha kuntum fil fulki, mpaka mnapokuwa baharini kwenye merikebu. Wajaraina bihim birihin tayyibatin, merikebu zenu zikaendeshwa na upepo mzuri wa kawaida. Wafarihu biha, na wenye kusafiri kwenye chombo hicho wakawa wamefurahi safari nzuri. Jaatha rihun asifun, Allah huwapa mtihani akawabadilishia hali ya hewa, ukawapiga upepo mbaya wenye spidi kubwa. Wajaahumul mawju min kulli makani, chombo chao hicho kikapigwa na mawimbi kila upande, wakakosa mwelekeo. Wadhannu annahum uhita bihim, wasafiri hawa wakawa na uhakika hapa hatutoki, tumezungukwa kila upande, hichi ndo kifo leo, hapa tunazama. Allah akishawafikisha hapo, kama mnavyosema wenyewe, akawaweka kwenye 18 zake. Da'u llaha mukhlisina lahu din, kurekebisha imani zao, wakamuomba Mola wao wa kweli kutoka moyoni kwa ikhlasi. Wanamuomba Mungu mmoja peke yake kwenye shida ambayo wanahakika hapa hatuna muokozi, wanaelekea kwa Allah na wanamwambia la in anjaitana min hadhihi, ewe Mola wetu, ikiwa utatuokoa kwenye balaa hili, lanakunanna minashakirin, wallahi tutakuwa wenye shukurani. Hiyo lanakunanna, lamu ni lamu alqasamu, na nuni imetiwa shada ni nuni ya taukidi, inawakilisha kiapo. Wanaapa Mola wetu, wallahi ukitusevu hapa asiye wako, tumekoma, hatukuudhi tena, sie tutakuwa ni wenye kukushukuru. Hapo wana shida na wanaomba waokolewe. Falamma anjahum, Allah akiwaokoa tu kwenye balaa hiyo, idha hum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, wanachenji wanatufanyia maasi katika ardhi, wala hawakustahiki kufanya hivyo. Ya ayuhannasu, enyi watu, innama baghyukum ala anfusikum, huu wasi wenu huu utakurudieni wenyewe kwenye nafsi zenu. Ukorofi mnaofanya matokeo yake yanarudi kwenu wenyewe. Hamumdhuru Mola wenu wala hamuwadhuru waliomuamini. Ukorofi wenu mnaofanya utawarejea wenyewe. Mataa alhayati dunia, munajivuna kwa sababu ya starehe ndogo ya maisha ya dunia. Una afya, una pesa, mkubwa, una hivi, ni vitu vya muda mdogo tu. Sasa hivi halafu vitatoweka tu hivi, halafu utatoka kwenye anga hizo utarudi kwetu. Thumma ilaina marji'ukum, kesha mkeshamaliza starehe zenu hizo ndogo, marejeo yenu ni kwetu, kwetu mtarudi tu. Fanunabbiukum bima kuntum ta'malun, mkirudi kwetu tutakuja kukupeni taarifa kamili ya matumizi ya muda na kila mlilolifanya kwenye muda wenu wa duniani. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu Wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.